E bwana haya mambo ya utekaji nyara na vijana kuachiliwa from nowhere yanaenda kuleta maswali mengi kuliko majibu. Juu sasa hivi kila mtu anajiuliza, nani anateka hawa vijana nyara? Ukionekana ukiongea mambo fulani na uko na following pale upande wa X, hapo ndipo wanakukujia. Watu wengi hawajajua hata sasa hivi tunavyoongea hasa ni nani anateka mwingine nyara. Ni serikali ama ni kikosi cha askari? Unajua hapo watu wengi wanaendelea tu kuassume. Sijui hapa kumefanyika hivi jamani. Let us not come out with this particular nafikiria. Sijui nafikiria ni se. Karen Nyamu senator amepokea marisasi mengi sana pale online baada ya yeye kusema juu akina Kibet wametokelezea from nowhere, because akina Muteti, akina Brian wametokelezea from nowhere. You know, si walikuwa wameabductiwa alafu wametokea from nowhere, si ni hivyo? Alikuwa anasema DCI wanafaa wawashike waanzishe uchunguzi. Karen Nyamu is a daredevil. Eh? Unajaribu kuambia mtu ambaye alikuwa ameabductiwa siku 15 achukuliwa na DCI aende afanyiwe uchunguzi tena. No one. Hakuna hata mtu anaweza kubali. But here is the thing, bado hawajafanya interview. Wanafaa kwanza waingie pale online watuambie from the day of abduction, nilitolewa hapa, nikapelekwa hapa, nikaingizwa hapa na hapa. Because we tend to think that there is a story behind all this. Because wakinyamaza, at the end of the day sisi wote ni wanadamu, na tutakuja na zile speculations za kuwa walitucheza. Tutakuja tu na ile speculation ama watakuja kuprove Kimani Ichung'wah true. Mimi sijai believe mtu, I have never. So lazima kwanza nisikie story ya kwake ili nione kama kuna kitu fishy fishy kwa hiyo story. Because wakikosa kutuambia jinsi ambavyo wale waliwateka nyara mahali waliwapeleka, sijui kulikuwa hivi, sasa tutajuaje walikuwa wametekwa nyara? Sisi tunajua walikuwa wameabductiwa because hawakuwa wanaonekana, you know, tulikuwa tunajua hivyo, yani hauko sure kama wameabductiwa, kama wamejificha, you know. But zile maneno ilitoka kwa Kimani Ichung'wah siwezi taka kuya confirm ya kuwe right. Siwezi taka juu mi najua kuna agenda fiche. Na kama kuna kitu ilifanya maandamano hata isifanyike siku ya jana, ama maandamano isikuwe makubwa siku ya jana, ni juu hawa vijana walianza kuonekana asubuhi, sijui amepatikana, huyo amepatikana saa 2, saa 3. Watu wakishasikia hizo habari wanasema jamani, tunaenda kwenye states kufanya nini? You know, serikali saa zingine inapimanga watu jamani. Sasa hawa walikuwa wameshikwa nini? Juu ya kuchora cartoon? Ama ni juu ya kutusiana, ama ni juu ya mi sijui mbona alikuwa ameshikwa. Hata mi ningetaka kujua mbona alikuwa amekamatwa. Sijui ni juu ya kuchora cartoon, but because hawajatuambia siwezi kuja hapa na speculation waanze kuambia jamani, sasa iko hivi. Hapo hata mimi nitakuwa nimekosea. Nitakuwa nimekosea Wakenya na pia nimejikosea mimi mwenyewe. So tuwapatie muda, tuwapatie time ya kwao tu baridi, Watakuja kutueleza story ya mambo yote yaliweza kufanyika, kila kitu ambacho kilifanyika, na tutaweza kujua ukweli wa mambo. Because hapo napo kuna very big question mark. A very big question mark. But vijana, after all this particular whole fight, tusipokosa kufanya campaign ya kuchange the leadership from the grassroots to the top, we cannot change this particular whole thing, the whole circus. Kuna kitu inaitangwa system, and system controls the country. Umpende msipende. Kuna kitu moja watu wengi hawapendangi kuambiwa ukweli. But ukweli wa mambo ni kuwa system controls everything. Na system si ya maskini. System ni ya hawa watu wenye pesa jamani. They control the country, they control the government, they control everything. And there is nothing that you can able be to do about it. The rich people, watu wenye pesa, hao ndio wanaajiri hawa watu wako kwenye streets wanasema viva, must go, must go. Wazazi wao wengi wameandikwa na hao watu bado tu. Tuambiane ukweli. Hawa watu wakisema tutawakaushia pesa, tuone mtakuwa na energy ya kwenda must go siku ngapi? Hao wenye pesa wakiamua, jamani, mnasononeka, uchumi inazoroteka. Hebu jiulize, matajiri wako na pesa ndio, wame make a lot of money but they have the power. Just imagine matajiri wote waamke waseme leo hakuna kazi, wafunge kampuni za kwao. Niambie ni must go wangapi, ni Gen Z wangapi, ni wazazi wa Gen Z wangapi wataenda nyumbani bila unga, bila chakula, bila anything? Si ni wengi sana. Najua kuna jinsi ambavyo hii serikali ndio imekosea hapa kule, hapa kule, but hebu jiulize hivi, kama ni wewe ungekuwa hapo, ungefanya aje? Maybe wao hawajui, maybe you might have the solution which you don't have and you will never have. I was talking to a mzee, a very good grandfather of mine, na ameweza kuniuliza hivi swali. Swali inakaa hivi: unajua mnapigana sana na William Samoei Ruto, lakini hamjui jinsi ambavyo alifika hapo. Hajafika hapo kwa bahati, amefanya kazi kufika hapo. Ikuwe ni kwa campaign, ikuwe ni kwa manipulating people, he is so good at the game. Huwezi toka from nowhere ukuje ukuwe kiongozi hapo. Lazima uanze kutembea through the ranks. Usidhanie ati Gen Z wanaweza kupatia kura. Hata Morara Kebaso, you are so good in whatever you are doing, but anza kwa MP, panda juu. But in this coming elections, Morara Kebaso, usidhanie unaweza defeat William Samoei Ruto. You cannot. I guarantee you that. We need someone who have the knowledge about this particular whole system. Because at the end of the day, you can have the government, but you cannot be able to control the economy. Unajua, hakuna mtu haezi chaguliwa, unaweza chaguliwa, but you will end up obeying these particular billionaires of the country. Hao ndio tunaita system, upende usipende. Hivi karibuni nitawaletea mzee mmoja hapo.
And he will try to mentor you and try to make you understand what I'm just truly saying about it deeply. Ama niwapeleke siku moja point by point, naambie jamani, we can't be all doing all these particular whole things, but we cannot succeed without a leader. It is a must. Lazima tuwe na kiongozi pale at the table, awe anapeleka agenda za kwetu, atuambie jamani, tunataka hili lifanyike, hili lifanyike na hili na hili. Haya yakitimizwa ni sawa. We don't need all this particular. Nani alikudanganya ati lazima you be rich? It is not a must. You cannot. Unajua hapa nje tunajidanganya sana, tunajiambia uongo mingi sana, but it will come to this particular time that we should embrace the reality. Mambo kwa ground iko aje, iko vipi, you know, na vitu kama hivyo. Jamani, niko hapa tu, sijapotea. What next? After all this must go and what and what? Tujiulize hayo kwa sasa. Jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe and share. Watu wangu hapa, situonane. Bye bye.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia EVE Media Kenya ishafanyika. Every day different story.